Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.
Wapenzi wafuatiliaji wa chaneli hii mashuhuri na chaneli bora zaidi duniani, mambo ni vipi, mambo ni aje? Leo hii nimekujia na dawa ambayo inaondoa weusi kwenye makwapa na sehemu mbalimbali za mwili wa mtu. Najua wanawake wanateseka sana, lakini sio wao tu, hata wanaume wakati mwingine, kwa sababu wanajikuta saa nyingine wana makwapa meusi kama kima. Lakini wengine kwenye mapaja huku mapaja yamejisigina kiasi kwamba amekuwa meusi kama amepaka masizi kule. Kwa hiyo wakati mwingine anaogopa kuvaa nguo kwa mfano ambazo zinaonesha makwapa, kwa sababu anaogopa akinyanyua kwapa watu wanaweza kuanguka kule, kwa sababu limekuwa kama ni viraka viraka kwa sababu ya weusi ulioko pale. Sasa leo hii nimekuletea kitu ambacho unaweza ukakitengeneza dakika moja kikakusaidia wewe kuweza kuondokana na huo weusi katika makwapa yako na kukufanya kuwa na kwapa laini lenye rangi halisia kama kwapa la mtoto aliyezaliwa muda huu na dakika hii. Tuna vitu vichache hapa ili tutengeneze dawa yetu mara moja. Hapa cha msingi tuna haya ni malimau kama unavyoona, ile limau na mwenzake, lakini vinginevyo tuna hii inaitwa tamaliki powder, ama unaweza kuita binzari. Watu wengine wanapenda kuita ni manjano. Yes. Lakini hii hapa, haya hapa ni mafuta ya massage ambayo ni mafuta ya karafuu, yapo zaidi Zanzibar. Lakini hii hapa ni chapa maandazi, wanaita bicarbonate of soda. Usichukua bicarbonate of powder, chukua bicarbonate of soda, ama wengine wanaita baking soda. Sasa naomba tutengeneze dawa yetu mara moja, nisikupotezee muda. Mambo yako faster faster, so nafahamu tena. Basi sisi tunachana limao letu dakika moja namna hii kama unavyoona. Hakikisha limao lako lina maji ya kutosha kukufanya wewe kupata kitu kilicho bora zaidi. Kwa hiyo kama unahisi limao halina maji ya kutosha, ongeza lingine na lingine ili uweze kupata maji haya, kwa sababu haya maji ni muhimu sana, lakini sio hizi mbegu zake. Kwa hiyo baada hapo sasa tutachukua kitu kingine ambao ndo hii chapa maandazi, kama sijakosea Kiswahili chake wanaita baking soda au bicarbonate of soda. Maona reaction hapo? Yes, sasa hapa unachukua unga wako wa manjano ama kama nilivyokuambia unaweza kuita ni binzari. Yes, unachukua binzari yako namna hii. Kiasi namna hii. Ninahisi kijiko kimoja kinaweza kikatosha kazi hii. Lakini sasa chukua haya mafuta ya karafuu, usiniulize utayapata wapi, masokoni yapo ya kumwaga. Katika masoko haya mafuta yapo ya kumwaga. Mimi na mimi mjinga kweli, sijafungua hapa. Sasa hivyo unayaona yalivyo, ni mafuta mazuri, japokuwa yanauzwa bei kiasi fulani, lakini ni mafuta mazuri sana. Haya mara nyingi wanatumia kwenye masaji, kwa wale ambao wanapenda kutengeneza mwili wao kwa masaji kidogo na vitu kama hivyo. Yes, unakoroga namna hii, unachanganya. Ukihisi kwamba haijalainika vizuri, basi unaweza kuongezea maji ya limao ili mchanganyiko uwe rojorojo kidogo, uweze kwenda kupaka sehemu yenye weusi huo ambao hutaki kuuona, unataka kuwa na ngozi laini na nyororo kama mtoto. Endelea kuchanganya namna hii, uhakikishe kwamba mchanganyiko wako umejichanganya vizuri na unaweza kupakika vizuri. Ongeza kitu kidogo mpaka uridhike kwamba kiko sawasawa kwa ajili ya matumizi unayoyataka. Shanifahamu bwana, shanielewa eh? Yes, kama unavyoona kitu sasa kiko tayari, Kiko murwa kabisa kama unavyoona. Hii hapa sasa unaweza kuitumia. Sasa ngoja niende huku nikapake kwa kutumia hiki kipande cha limao, utajionea. Yes, kama unavyoona sasa hapa ile hapa ni kwapa ambalo limekuwa na weusi weusi kwa sababu ya kunyolewa. Sasa kuna weusi weusi ambao ukisafisha na sabuni usafishiki. Sasa tunajaribu kulipaka hii home remedy yetu, hii dawa yetu, alafu bila shaka unaweza ukaona matokeo papo kwa papo, ama vinginevyo unaweza ukakaa kidogo ndo ukaona matokeo, yani ukapaka siku mbili tatu. Kwa hiyo sasa unaweza ukachukua dawa yako kama nilivyokuonesha hapa. Yes, nachota na kipande chako cha limao namna hii, ndo napaka katika eneo ambalo lina weusi mwingi ambao natamani weusi huo uishe. Ushanielewa? Paka namna hii, paka namna hii kote kabisa, vizuri kabisa. Unapaka, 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 unapaka namna hiyo. Unakamulia kidogo kama kuna maji ili yazidi kulainisha pia katika eneo hilo lenye weusi ambao unakukera zaidi, ambalo mara nyingi ni kwenye makwapa. Ongeza kidogo, endelea kupaka, usiogope sababu dawa yako ipo. Paka kadri ya unavyoweza. Lakini ni vema ukasugua sana kwa kutumia kipande chako cha limao namna hiyo, na ukahakikisha kwamba kama ni sawa na unaosha kitu na brush namna hii. Kwa hiyo unasugua kwa nguvu kidogo, lakini limao lako ama kipande chako cha limao kikiwa kina dawa hiyo ambayo tumeitengeneza. Lakini nakusihi baada ya kupaka vya kutosha na kusugua vya kutosha, unaweza sasa ukaiacha kwa angalau dakika 15 ama 20 hivi, ndipo ukapangusa na ukaenda kuosha kabisa. Kama mnavyoona. Basi mdau wangu, baada ya dakika 20 kuisha, sasa unaweza ukapangusa, ukapunguza uchafu, lakini itakubidi pia uende ukaosha kwa maji na sabuni ili kuondoa kabisa, kwa sababu hii dawa ishafuta kama unavyoona miujiza. Sasa ni kwamba sasa hivi hali ni nzuri kama unavyoona, kikwapa ni cheupe kabisa. Kikwapa kimekuwa ni kisafi kabisa kwa sababu hii dawa imefanya kazi papo kwa papo. Sasa na wewe unaweza ukajaribu kutumia hivi, lakini si lazima dawa hiyo ifanye kazi papo kwa papo. Wewe inaweza ikakubidi urudie mara 2, mara 3, mara 4, mara 5, hata mpaka mara 10. Lakini vinginevyo ni kwamba hii dawa unaweza ukaitumia angalau kila siku kwa mfululizo wa wiki moja nzima, ni lazima uone matokeo haya ambayo tumekuonesha hapa. Asanteni kwa kunisikiliza.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.